Rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Mahubiri TV, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri, kipindi ambacho ninaamini ya kwamba umekuwa ukikingoja kwa hamu, maombi ya kufunga mhula wa mwaka. Ni maombi ambayo ni muhimu sana. Unajua, mara nyingi sana tunaangalia jinsi tunavyoanza mambo, lakini hatui makini namna tunavyomaliza mambo. Kiroho kuna nguvu kubwa namna unavyomaliza. Tuna habari ya watu katika Biblia ambao walianza vizuri lakini wakamaliza vibaya. Tuna watu ambao walianza vibaya lakini wakamaliza vizuri. Yote haya ni mafunzo ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kujifunza ili kuweza kuepuka au kupunguza makosa ambayo ungeyafanya katika maisha yako. Ni imani yangu ya kwamba mwaka huu ambao unapita sasa umekuwa ni mwaka ambao kila mmoja ana uzoefu wa aina yake. Ukiambiwa usimulie mambo ambayo umeyapitia ni mengi, yako ya kufurahisha, yako mengine ya kutoa machozi, yapo ambayo yapo kati, unashindwa kuelewa ya kwamba uyaite mazuri au uyaite mabaya. Kila mmoja ana mambo ambayo anaweza akayasema Kama tungelisema kila mmoja kwenye comment hapo chini aanze kuongelea mwaka huu umekuwa mwaka wa namna gani kwake. Lakini Mfalme Daudi ambaye pia ni nabii anatufundisha namna ya kukabili mambo kama haya. Anasema hebu tuzihesabu baraka za Bwana. Tunapoanza kuzihesabu baraka za Bwana, tunaziona ya kwamba ni nyingi, ni za aina nyingi na ni za kufurahisha. Mtaalamu mmoja wa saikolojia anasema hivi, unapobadili namna unavyoyatazama mambo, mambo unayoyatazama yanabadilika. Kwa hiyo kumbe sisi ndio ambao tunaweza kubadilisha channel. Sisi ndio ambao tuna tune. Kile kitu hakibadiliki, ila sisi tukibadilisha mtazamo ndipo kinabadilika. Badilisha mtazamo. Kuna ukweli usiopingika ya kwamba kuna vitu vilikuumiza. Vichukulie kama shule, vichukulie kama masomo. Vimeshapita tayari. Kuna kitu gani unajifunza katika mambo ambayo yamepita? Ni kitu gani ambacho unasema hiki ni somo kwangu? Sikiza nikwambie. Katika somo la leo kuna vitu muhimu ambavyo lazima tutavipitia kabla ya kufika kwenye maombi: toba, utakaso na shukrani. Haya ni mambo matatu katika siku hii ya leo tunapomaliza mwaka ambayo lazima tuweze kuyatazama vizuri. Lazima tuweze kutubu, maana neno kutubu ni kugeuka. Lazima ujifanyie assessment. Wewe mwenyewe ujiangalie ni kitu gani ambacho natakiwa kukibadilisha au kugeuka ili nisiende nacho mwaka unaofuata. Lakini jambo la pili, kuna uchafu tumebeba. Hii huwezi kuikataa. Unajua kuna uchafu wa aina nyingi sana ambao umeubeba. Ndio. Lazima tuweze kuosha na kuachana nao. Tunapoutupa tunasonga mbele tukiwa tuko safi kabisa. Lakini tusisahau shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa mengi aliyotutendea. Hata kitendo cha wewe kuwa hai na kuangalia kipindi hiki na kushiriki ibada si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako. Tumeshuhudia kuna wenzetu ambao tulikuwa nao wamekufa, hawapo tena. Kuna wenzetu ambao hata jana tulikuwa nao lakini leo hawapo tena. Kuna wenzetu wengine ambao tulitoka nao nje katika mambo fulani, kazi, lakini hawakurudi. Tumeshuhudia kuna watu waliokufa ambao hawana hatia. Tumeshuhudia kwa macho yetu. Wewe ni nani hata leo upo? Hili likupe fundisho kwamba kuna kitu ambacho Mungu anahitaji uweze kukifanya. Na hili litoshe kumwambia Mungu asante. Hili litoshe kumshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa namna ambayo Mungu anakusukuma wewe mwenyewe. Mungu anakusukuma kwa namna nyingi kutoa shukrani. Roho Mtakatifu atakuongoza wewe mwenyewe, lakini hili usije ukalisahau. Sikia nikwambie tena. Kufunga mwaka sio tukio la kalenda tu. Hapana. Ni tukio ambalo lina maana zaidi ya kalenda. Hata hivyo kalenda ambayo kila watu wana kalenda zao. Ukienda kwa Waislamu wana kalenda zao. Ukienda kwa Wayahudi wana mwaka wao. Ukienda kwa Wahindi wana mwaka wao. Kwa Wajapani wana mwaka wao. Huu mwaka ambao tunauhesabu sasa hivi ambao wewe utautaja kwa jina lake ni mwaka ambao tunafuata kalenda za Kirumi. Tutaangalia hapo mbele jinsi zilivyo. Kuna kalenda ya Julian, kuna kalenda ya Gregory, zote hizo. Lakini kwa hiyo ni zaidi ya tukio la kalenda. Ni tukio la kumaliza muhula. Ni kipindi fulani. Kuna kipindi kimepita. Haijalishi unakipatia namba gani. Lakini kuna kipindi kinapita hapo. Sikia basi nikuambie hii. Wewe ambao unafuatilia kwa njia ya television utasoma pamoja nami. Unafuatilia kwa njia ya redio utasikiliza vizuri. Ni tendo zito la kiroho, spiritual transaction, la kufunga awamu moja na kufungua nyingine kwa hekima na kibali cha Mungu. Ndio. Kumbe ni mbadilishano, ni miamala ambapo tunamaliza muamala mmoja na tunaupokea muamala mwingine, transaction. Sasa unaupokeaje huu muamala na unamalizaje muamala huu mwingine? Katika ulimwengu wa roho hakuna nafasi wazi, vacuum. Usipofunga mlango wa nyuma kwa makusudi, unaruhusu pepo, laana na kushindwa kwa mwaka uliopita kuvuka nawe kuingia katika mwaka mpya. Ndio sababu wenzetu wa Israeli katika miaka yao yote wanafanya kitu kama sherehe. Unajua kuna vitu huwezi kuvikwepa. Huwezi kutenganisha Ukristo na dini ya Kiyahudi, kwa sababu dini ya Kiyahudi imezaa Ukristo. Ukristo ni mkusanyiko wa vitu vingi vingi viko ndani yake hapo, lakini mojawapo sehemu asilimia kubwa ni dini ya Kiyahudi iko ndani yake. Ndio maana tunatumia vitabu vya manabii wa kale vya Agano la Kale, dini ya Kiyahudi.
Sasa ukitaka kwa mfano mwingine, unapoangalia tunaposema ubatizo wa kubatiza watu, kuwazamisha ndani ya maji, ni kitu ambacho tulikichukua kutoka katika baadhi ya madhehebu ya dini ya Kiyahudi, pia ikahamishwa tukaendelea nayo mpaka leo. Kwa hiyo huwezi kuvitenganisha hivi vitu. Sasa huwezi kuacha kujifunza kwa wenzetu. Wao wana symbols, viashiria vingi sana vya kuonyesha namna wanavyovuka mwaka. Kuna wakati mwingine wanawasha mishumaa yao, kuna taa zile menora ambazo wanazitumia, wakati mwingine wanatumia hata maji ya kujitakasa. Ndio maana wakati Yesu anaongea na Nikodemu, wakiongea habari ya ubatizo, Nikodemu anamwambia kwamba mtu ataingiaje kwa mama yake akazaliwe? Yesu akamwambia, wewe si ni mwalimu? Yani si mna symbols nyingi ambazo mnazitumia kwa maji kama ishara ya utakaso? Mna visima vya ubatizo kule nyumbani kwenu. Wana visima vyao walikuwa wanavitumia kwa ajili ya kujitakasa. Ukiangalia Waebrania sura ya 9 inaelezea pia juu ya mfumo wa kujitakasa kwa kutumia maji. Wanajua sana hivi vitu. Kwa hiyo usije ukadharau hizi symbols, maana zimebeba kitu kikubwa, na symbols zingine tumezibeba kwenye Agano Jipya kama simbo ya mkate, divai tumeendelea kuibeba, imeendelea mpaka kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo katika ulimwengu usioonekana, tunapohama muhula mmoja kwenda muhula mwingine, kuna vitu lazima vifanyike. Ukienda katika dini za kipagani, nao wana mtindo wao huo. Tunaona baadaye jinsi ambavyo wengine wanaamini saa 6 ya usiku miungu inabadilishana. Kwa hiyo nao pia wana namna hiyo ambao wanahama. Wengine wanatoa kafara za wanyama, wengine wanatumia huu muda kwa ajili ya kutoa sadaka, kusaidia yatima. Kila watu wana staili yao. Yeyote ambaye anajua maana na uzito huu hawezi kumaliza mwaka kwa mambo ya kijinga. Kunywa pombe, kuwa baa, anakuambia tuna celebrate. Una celebrate nini wakati unaharibu mwili wako kwa pombe? Ni kitu ambacho unamaliza mwaka, unaingia mwaka mwingine kwa athari, sio kwa faida. Sikiliza maneno haya. Katika mpangilio wa kimbingu, mwanzo wa kweli wa maisha hauamuliwi na tarehe kubadilika kwenye simu au ukutani, bali huamuliwa na mwelekeo wa moyo wa mtu. A shift in the heart. Kwa hiyo unapoongelea habari ya Biblia, Biblia huwa haihangaiki sana na hizo namba zetu ambazo tunaziweka, ila kuna kitu ambazo hizo namba zinawakilisha, ndicho kinachoangaliwa. 2025, 2026, 2027 hutaikuta kwenye Biblia. Ni namba tumejiwekea, lakini kuna kitu kinawakilishwa na hizo namba. Hicho ndicho ambacho kinaangaliwa zaidi. Ndio, hicho ndicho ambacho kinatazamwa zaidi, hicho kwamba zinaashiria badiliko la jambo kutoka jambo moja, mhula mmoja kwenda mhula mwingine. Unaweza ukawa na kalenda ukutani na ikaonyesha kabisa tarehe imebadilika, lakini kama unaendelea kubeba mambo yale yale, kalenda imebadilika, lakini hakuna badiliko katika maisha yako. Watu wengi huingia katika mtego wa kubadilisha mwaka bila kubadilisha njia. Wanategemea miujiza mipya huku wakitumia ramani za zamani zilizowakwamisha. Matokeo yake wanaingia mwaka mpya wakiwa na mizigo ya mwaka wa zamani, wakiwa ni wafungwa wa zamani katika gereza la kalenda mpya. Yaani bado wewe ni mtumwa, gereza lako la zamani liko vile vile, ila tu kalenda imebadilika. Ndio sababu leo tunapomaliza muhula huu wa mwaka, wewe ambao umepewa neema ya kufuatilia kipindi hiki, utajua kwamba kuna vitu leo kiroho itabidi uachane navyo, kuna mizigo leo itabidi uweze kuiacha, kuna uchafu itabidi leo uoshwe, ili unapovuka kuingia muhula mwingine uvuke ukiwa mweupe kuliko theluji. Na hii tunaifanya kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi hatutoi kafara za wanyama. Sisi hatutoi kafara za wanyama, za ng'ombe, za mbuzi, za kuku. Tunayo damu ya agano ambayo ina nguvu kuliko damu zote. Haijalishi ulitamkiwa balaa, ulitamkiwa laana, ulitamkiwa mikosi, kwa Yesu Kristo unapokea utakaso. Biblia inasema kwamba alifanywa laana kwa ajili yetu. Lakini unaweza ukasema, lakini mchungaji, kuna mtu alinitamkia maneno ambayo kweli nilimkosea. Kama kweli ulimkosea, ndio maana leo tunatoba. Unamuomba msamaha yule mtu, akikataa kukusamehe, mzigo umekuwa wa kwake, wewe unaondoka ukiwa mweupe. Mzigo unakuwa wa kwako pale ambapo wewe umekataa kuomba msamaha.
Lakini kama kuna mtu alikutamkia laana yoyote ambayo kosa hilo hukufanya, Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa wala usibebe huo mzigo na hatia ambayo sio ya kwako. Umeona leo tuna suluhisho. Ulichokosea kwa haki, tumekuonyesha njia ya kwamba tubu, omba msamaha kwa mtu uliyemkosea, omba msamaha kwa Mungu. Lakini je, akikataa kunisamehe? Wewe uko salama, umenawa mikono, yeye ndiye anayebaki na mzigo wake. Lakini akikubali, umempata nduguyo, mnasonga mbele. Ni kitu ambacho umenenewa, ambacho hukufanya, bado kuna mlango wa kutokea. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Lengo ni kuhakikisha kuwa unaingia mwaka mpya ukiwa umeandaliwa kikamilifu, kiakili, kiroho, kifamilia na kimaamuzi. Ndilo lengo la leo. Mtazamaji, unajua ukiniuliza kutoka moyoni mwangu, mimi kazi yangu ni kutimiza kile ambacho Mungu ameniita kukifanya, na ndicho hiki ambacho nakifanya kwako leo. Mimi nikikutana na watu barabarani wakinishuhudia jinsi ambavyo Mungu amewabariki kupitia masomo mbalimbali, najisikia furaha. Haijalishi kwamba nakujua kwa uso au vipi, nakujua rohoni kwa sababu ya Baba yetu aliyetuunganisha kwa kitu kimoja. Na hii ndio furaha yangu ya kwamba kufanikiwa kwako ndio furaha yangu. Na mimi natamani Mungu aweze kufunulia somo la leo vizuri, uweze kufanikiwa katika kiwango kile ambacho Mungu anahitaji. Kibiblia siku badilika wakati gani? Hii ndio swali kubwa. Najua kuna mtafaruku mkubwa sana siku hizi, saa 6 usiku au saa ngapi? Biblia inasema nini? Alafu utafanya maamuzi wewe mwenyewe. Mtazamo wa Kiebrania na mpangilio wa Mungu. Ili kufunga muhula kwa usahihi zaidi, lazima tuweze kuangalia mambo ya kimbingu, muhula wa kimbingu au divine timing. Kwamba anaposema Mungu ya kwamba muhula umebadilika, yeye anaongelea kitu gani hasa? Sasa sikiliza hili na uweze kulisoma unanifuatilia. Tofauti na mfumo wa Kirumi Gregorian unaotumika leo, ambapo siku huanza usiku wa manane, midnight. Biblia inaweka wazi kuwa siku ya Mungu huanza jioni. Ndio maandiko yanavyosema. Ndio maana hata kipindi hiki kimekuwa saa hizi, ilitakiwa kiwe saa 6 usiku kama tungefuata Gregory, masaa ya Gregory. Lakini kumbuka hata mimi somo nimeliita ni muhula. Kwa hiyo haijalishi unataja mwaka gani wewe, hiyo hainitishi. Lakini ni muhula unabadilika. Lakini siku inabadilika pia. Kwa mujibu wa Biblia, siku inabadilika jioni. Mungu hufunga kwanza giza, pumziko, kabla hajafungua nuru au kazi. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia, Mwanzo 1:5, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kama kuna mafungu yalikuwa yananichanganya, hata mimi ilikuwa ni hii. Kwa sababu Mungu anapomaliza uumbaji wake anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Yaani ikawa jioni ilikuwa inanichanganya. Mbona inakuwa kuwaje? Kumbe kwa utaratibu wa kimbingu. Hebu turudi nyuma kwenye slide moja hapo uweze kuona vizuri. Mungu hufunga kwanza, yani giza, pumziko, kabla hajafungua nuru au kazi. Hii ikae kwenye akili yako. Kwa hiyo Mungu anapotaja habari ya badiliko la siku anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Huu ni mpangilio muhimu sana ambao natakiwa uweze kuelewa. Kumbe jioni inatupa ishara ya kumalizika kwa siku na kuanza kwa siku. Kwa hiyo tunaposema tu jioni, ina maana ile siku yote ndipo inafikia hitimisho lake. Tutaona baadaye hapo kwa kina jinsi inavyoenda sasa. Neno jioni katika lugha ya Kiebrania wao wanatumia neno erev. Tuangalie vizuri, tusome kwa pamoja ili iweze kuwa kwenye akili yako. Jioni, erev. Katika Kiebrania inamaanisha mchanganyiko au giza la kuanza. Ni wakati wa kutulia, kutafakari na kuweka mbegu ardhini. Mbegu huota gizani kabla haijatokeza kwenye mwanga. Pasipo giza la utulivu hakuna mizizi inayoweza kukua. Nataka uweze kuelewa vizuri hiki tunachokisema hapa. Kwa hiyo hapa hajasema usiku, amesema jioni. Turudi kule mwanzoni tena uangalie, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Hasemi ikawa usiku, ikawa asubuhi. Hapana.
Biblia imesema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Narudia tena, narudia tena. Kama umenielewa comment hapo kwamba nimekuelewa. Kama hujanielewa sema rudia, nitarudia kwa ajili yako. Kwa hiyo hoja ni kwamba siku inaanza saa ngapi? Watu wengi wanaanza siku saa 6 ya usiku, midnight. Wamefuata mfumo wa kalenda ya Gregory ambao ni mfumo wa Kirumi. Wao walikuwa na miungu ina shifti mida yao, wanaita ni kama patron. Kulikuwa na mapatroni wakati ule. Kwa hiyo kulikuwa na patron wakati fulani, patron wakati fulani. Kwa hiyo wakati wa usiku saa 6 ile ndipo ile miungu ilikuwa ina shifti utawala. Kwa hiyo waliamini kwamba kuna Mungu ambaye anatawala wakati wa usiku na kuna Mungu ambaye anatawala wakati wa fulani hapo. Kwa hiyo alikuwa wanabadilishania hapo katikati ya usiku hapo, katikati ya siku, midnight hapo katikati, hivyo ilivyokuwa. Lakini Biblia yenyewe inatamka kwamba siku inabadilika wakati gani? Turudi Mwanzo 1:5, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Jioni. Jioni ni nini? Nimesema hivi, jioni kwa lugha ya Kiebrania ni neno erev. Erev kwa Kiebrania maana yake ni nini? Inamaanisha mchanganyiko, yani kuna kanuru na kuna kagiza. Na ndivyo jioni inavyokuwa. Jioni haiwi giza wala haiwi nuru, erev. Na wakati huu aliamini ndio wakati ambapo mimea ilikuwa ina relax vizuri na inashusha mizizi yake vizuri kabisa. Wale ambao tumekulia vijijini wakati fulani ndio wakati pia wanajua kabisa kwamba uyoga, tulikuwa tunaamini kwamba uyoga ndio wakati unapotoka. Kwa hiyo tunawahi asubuhi sana tunaweza kutoa uyoga. Sikiliza maelezo haya. Turudi kwenye ile slide sasa ili uweze kuielewa vizuri. Jioni erev katika Kiebrania inamaanisha mchanganyiko au giza la kuanza. Ni wakati wa kutulia, kutafakari na kuweka mbegu ardhini. Mbegu huota gizani kabla haijatokeza kwenye mwanga. Pasipo giza la utulivu hakuna mizizi inayoweza kukua. Wao wanaposema asubuhi wanamaanisha nini? Wao asubuhi ni neno boka. Ni wakati wa dhihirisho, mavuno na utendaji. Kwa hiyo wakati panapoanza kufunguka, wao wanaita bokar. Ndipo panaanza kufunguka sasa, wanaanza kuona nuru. Kiroho hii inaonyesha kuwa Mungu huanza kazi mpya katika utulivu, katika tafakari na wakati mwingine katika giza la unyenyekevu kabla ya kuleta mwanga wa matokeo. Ndio sababu leo tunampa Mungu shukrani zetu, lakini pia kesho majira kama haya tutakuwa na kipindi kingine cha kumkabidhi Mungu kazi zetu. Tunaanza nazo. Usikose kwenye channel hii muda kama huu. Usitegemee asubuhi ya shangwe mwaka mpya kama huna jioni ya tafakari mwishoni mwa mwaka. Wanaokimbilia asubuhi kabla ya kuheshimu jioni hufika wakiwa wamechoka. Wakati wa jioni ni wakati wa mahesabu. Kwa usije ukatarajia kujua cha kufanya asubuhi kabla hujafanya tathmini ya jioni. Kwa jioni yetu ya leo ni jioni ambayo tunafanya pia tathmini. Ni jioni pia tunaweka mbegu, ni jioni ambayo tunaanza vizuri. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 23 fungu lile la 32 anasema tangu jioni hata jioni mtaitunza sabato yenu. Anajaribu kueleza ile neno erevu waweze kujua kwamba siku inabadilika. Hajasema usiku, anasema jioni. Kwa mtaianza sabato jioni, mtasubiri mpaka jioni tena ndipo mtaimaliza sabato yenu, maana siku ndipo itakuwa inaisha, inamalizika. Unajua, wakati ninaangalia jambo hili jinsi siku inavyobadilika jioni, na nikiangalia hii ya kimagharibi ambayo tumeletewa, nilivutiwa pia kuangalia tamaduni za Kiafrika. Kuna mambo yalinishangaza sana. Kwa asili wa Afrika walikuwa wanamaliza siku jioni, sio usiku wa manane. Kwa hiyo utagundua ya kwamba ya kwetu ya asili ya Kiafrika na ile ya kibiblia vinapelekana vizuri kabisa. Katika jamii nyingi za Afrika, siku ilianza jua lilipotua. Jioni haukuwa wakati wa kulala tu, bali ulikuwa wakati wa moto wa wazee. Wazee walikaa kwenye moto, wakafanya tathmini ya siku, wakalipana madeni na kupatanisha migogoro ya kifamilia kabla ya kwenda kulala. Waliamini kuwa kulala na ugomvi ni kupanda mbegu ya laana kwa siku inayofuata. Walijua kuwa walijua kuwa ndoto mbaya, nightmares, mara nyingi ni matokeo ya masuala ambayo yasiyotatuliwa. Ndio walikuwa wanaamini jambo kama hilo. Hayo ndio msimamo wa Kiafrika. Kuna methali ya wahenga inayosema jua halichwi na tongo.
Umegundua tuna tunu za Kiafrika ambazo tunajaribu, niseme tunajaribu. Kuna tunu za Kiafrika ambazo tunazipoteza, lakini zilikuwa na maana kubwa sana. Ilibidi nianze kuchunguza. Afrika karibia yote hii theory ilikuwepo bila kujali makabila yetu. Ilikuwa ni hivyo. Wazee wetu wa zamani walikuwa hawataki watu waende kulala na migogoro, maana waliamini ukilala na mgogoro kesho utaamka na mikosi. Utaona jinsi ambavyo inapelekana na Biblia. Ndio maana wakawa na methali yao moja ambayo nimeisema hapa. Wale wa walimu wa Kiswahili wanaikumbuka vizuri sana hii methali. Methali moja ya Kiswahili inasema, kuna methali ya Kiswahili inasema, jua halichwi na tongo. Maana yake tongo tongo lile uchafu wa kwenye jicho. Kwa hiyo walikuwa wanaamini ya kwamba jua likichwa kisha umeshamaliza mambo yako, kila kitu kiko sawa. Hiyo ndio mithali za Kiafrika. Na sisi tunapomaliza muhula, unayenitazama sasa hivi hapa, kama kuna mtu mmekosana, mlikuwa hamsalimiani, ushauri wangu wa bure, mtumie message sasa hivi hapa tunapoendelea na kipindi tu, mwambie bwana, mimi nisamehe hiki na hiki na hiki, nisamehe. Kama kuna kitu specific unaweza ukakisema, mwambie kabisa nisamehe kitu fulani nilikukosea. Maliza mwaka vizuri, usimalize mwaka na vinyongo. Sasa mchungaji, ina maana kwamba wewe unachukulia dhana za Kiafrika kutufundishia mambo ya kiroho? Ndiyo, kwa sababu hizi dhana za Kiafrika zinaungwa mkono na Biblia. Dhana za Kiafrika zinasema unapobeba mzigo mpaka jua linazama, unaamka na laana kesho. Lakini Biblia nayo inasema hivyo hivyo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 26 mpaka 27 anasema jua lisichwe na uchungu wenu, wala msimpe ibilisi nafasi. Kuna vitu viwili muhimu hapa uweze kuvitazama hapa. Cha kwanza, jua lisichwe na uchungu wenu. Si mbona imepelekana na ile mila ya Kiafrika kabisa. Mila ya Kiafrika inasema jua halichwi na tongo. Biblia inasema jua lisichwe na uchungu wenu. Alafu Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ibilisi ni nani? Waebrania wanapoongelea ibilisi ni tofauti na jinsi Wakristo wanavyodhani ibilisi ndiye. Judaism haina ibilisi kama shetani tunavyomchukulia sisi katika Ukristo. Sisi katika Ukristo ibilisi ni malaika aliyemwasi Mungu akatupwa duniani. Ndio tunavyochukulia. Kwenye Judaism sio hivyo. Najua utaanza kuniambia mchungaji, lakini mbona kwenye Isaya na Ezekieli amesema? Ile ni tafsiri yetu sisi Wakristo tunavyotafsiri. Judaism haitafsiri vile. Wao wanachukulia shetani kama kikwazo, mkwazaji, mzuiaji anayewekwa mbele kukuzuia. Wao ndio imani yao. Kwa turudi kwenye maandiko yanavyosema wala msimpe ibilisi nafasi. Tuangalie na msimamo wa Kiafrika. Waafrika wanasema kwamba unapokuwa na kinyongo, usipokimaliza unaamka na mkosi kesho. Analeta mkosi ni nani? Shetani. Biblia imesemaje? Jua lisichwe na uchungu wenu, wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe ibilisi unampa nafasi mwenyewe kwa kuendelea kubeba mambo ambayo ulipaswa kuyaacha mhula unapoisha. Mungu akusaidie uweze kuachana nayo. Mungu akusaidie wewe ambaye una comment hapo sasa hivi ukiwa na uchungu moyoni. Mungu akusaidie ili uweze kuondoa huo uchungu. Usibebe mizigo, wasamehe watu, achana nayo. Kufunga muhula kibiblia na Kiafrika ni kuhakikisha jua la mwaka wa zamani halizami likiacha uchafu wa kinyongo moyoni mwako. Ukivuka mwaka na kinyongo, unampa ibilisi nafasi, topos, legal ground ya kukutesa mwaka unaofuata. Neno nafasi ni topos, ni mlango. Osha tongo za mwaka unaoisha kwa maji ya msamaha ili uone waziwazi mwaka mpya ukiwa na nuru mpya. Ndio. Lakini uenda ukaniuliza mchungaji, yote nimekuelewa, lakini hii historia hasa, kwa nini watu wengine huenda wanafunga mwaka wanasherehekea saa 6 ya usiku? Ilitoka wapi? Haya, nifuatilie kidogo tuiguse, alafu tuende katika mambo ya kiroho. Historia ya mwaka kuanza saa 6 usiku na dhana ya wakati. Wazo la mwaka kuanza saa 6 usiku halina msingi wa kibibilia. Hiyo tumeshaimaliza mwanzoni kwenye introduction yangu. Lilitokana na mahitaji ya utawala wa dola ya Roma na baadaye kalenda ya Gregorian kwa sababu za kiutendaji wa kiserikali. Lakini Mungu hafungwi na saa za wanadamu.
Ile serikali ya Kirumi ilikuwa inachanganya masuala ya kidini ili kuweza kutawala watu kiurahisi. Kwa kuna baadhi ya vitu vya kidini viliingizwa kiserikali ili kuwa na mfumo rahisi wa kiutawala kuwatawala raia. Kwa hiyo watu wakawekewa mfumo wote unaofanana ili wote wawe rahisi kutawalika pia. Biblia inatofautisha kati ya aina mbili za muda. Moja ni Kronos, muda wa wanadamu wa saa na kalenda, sequential time. Huu ni muda unaopita bila kujali unafanya nini. Narudia tena hii sentence. Kronos, muda wa wanadamu wa saa na kalenda, sequential time. Huu ni muda unaopita bila kujali unafanya nini. Wenyewe tu uko tu, unaenda tu. Yaani uwe umekaa, ule muda unaenda. Uwe umelala, ule muda unaenda. Uko hivyo tu. Namba mbili, kuna muda ambao katika Biblia unaitwa Kairos. Ni muda wa Mungu, majira ya fursa na mabadiliko, divine moment. Huu ni muda wa utembeleo ambao kitabu cha Petro wa pili 3:8 anasema kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Mchungaji, bado sijakuelewa, dadavua kidogo hapo. Hebu twende vizuri uweze kuelewa hapa. Ni hivi, nimesema kuna Kronos. Kronos yenyewe hata hivi tunavyoongea hapa, Kronos inaendelea. Inaendelea. Sekunde zinaendelea. Hiyo ni Kronos, inaendelea tu. Yaani ninyamaze au niongee, Kronos inaendelea. Haijalishi umetulia, Kronos itaendelea. Ya pili ni Kairos. Kairos ni muda wa kimungu. Huo ni muda ambao Mungu ameupanga. Yaani hausukumwi na majira ya kibinadamu. Ukitaka ujue Kronos na Kairos ilivyo tofauti kabisa, kaangalie story ya Sara au Ibrahim. Wakati Ibrahimu amepewa ujumbe wa kwamba atapata mtoto, yeye aliangalia Kronos. Unaona jinsi anavyobishana kwamba Sara wa miaka hii, Ibrahimu wa miaka hii. Unakumbuka Sara akacheka kwa sababu alikuwa anaangalia Kronos. Lakini angeangalia Kairos, ni kwamba Mungu hadhibitiwi na Kronos. Muda wa Mungu hauangaliwi na mahesabu yako ya kibinadamu. Bado mchungaji sijakuelewa, na mimi nataka uweze kuelewa vizuri. Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba atawaokoa wana wa Israeli. Akajikuta ameenda kufanya kazi ya kibarua kule kwa Jethro. Akiwa na miaka 80, ni mzee, anaona kabisa ule mkakati wa Mungu wa kuokoa Waisraeli hauwezekani, maana umri umeenda. Kumbe Musa alikuwa anaongelea Kronos. Mungu naye anaongelea Kairos. Ya kwamba mimi nikitaka kufanya jambo, hata nikihitajika nikupe nguvu za mtu wa miaka 40 wakati una 80, nakupa hizo nguvu. Na hiki ndicho ambacho nahitaji uweze kwenda nacho leo. Yako mambo ambayo ulimuomba Mungu tunapomaliza huu muhula, na unayaona kama vile hayajatimia kama inavyotakiwa, na unaona kama hayatatimia. Nataka nikuambie wewe unaongelea habari ya Kronos, muda ambao unaenda unapita. Lakini leo tunakuambia habari ya Kairos, kwamba Mungu anaweza kutenda chochote bila kudhibitiwa na sekunde. Kwa bado jibu la Mungu liko pale pale, atakupa alichoahidi, atakupa. Relax, tulia kabisa. Acha Mungu afanye mambo yake. Usimfunge Mungu kwenye Kronos. Acha Mungu afanye Kairos. Hii inatufundisha nini? Kwamba mabadiliko ya kweli ya maisha yako mwaka mpya hayatatokana na saa kugonga Kronos, bali yatatokana na Kairos yako, ambao ni wakati unapoamua kutii na kubadilika. Saa inaweza ikabadilika, lakini kama tabia yako haijabadilika, hakuna mwaka mpya. Mwaka mpya unaanza pale unapoamua kubadilisha mambo, unapoamua kubadilisha tabia. Hapo ndipo mwaka mpya unapoanza. Wenzetu wa Ibrania au Wayahudi ambao tunatumia Biblia ambayo Mungu alipitishia kwao maneno haya, mwaka mpya wao huanza wakati wa Pasaka, yani ukombozi. Kibiblia mwaka wa Mungu kwa Waisraeli ulianza mwezi wa Abibu au Nisan, mwezi ambao walitoka utumwani Misri, Kutoka 12 fungu la 2. Mungu alibadilisha kalenda yao ili iende na ukombozi wao. Mwanzo wa mwaka uliunganishwa na damu ya mwanakondoo. Hii inamaanisha huwezi kuwa na mwaka mpya kama bado wewe ni mtumwa wa uchafu wa zamani au na uchafu wa zamani. Ndio. Wao wanapoanza mwaka mpya walianza mwezi wa Abibu ambapo walichinja kondoo. Wakaondoa Umisri ndani yao, Wakavaa Uebrania. Jifanyie tathmini wewe mwenyewe. Ni mambo gani ambayo unasema haya lazima niyavue, niyaache mwaka uliopita, niachane nayo niweze kuingia mwaka mpya na mambo mapya. Mwaka mpya kwako ni pale unapoamua kutoka Misri ya tabia zako za zamani, ulevi, uvivu, uzinzi, hofu na utegemezi. Mwaka mpya ni pale unapoingia katika uhuru wa kuwa mwana wa Mungu bila ukombozi wa nafsi. Mwaka mpya ni mzunguko tu wa tarehe. Tunavuka mwaka kwa damu ya Yesu kama Waisraeli walivyovuka usiku wa maangamizi. Wakati adui alipokuwa anakuja kuangamiza, anakuja na, nisiite adui kwa sababu ni adui kwa Waisraeli, lakini pia alikuwa ni mkombozi, ni adui kwa Wamisri, samahani, lakini alikuwa mkombozi kwa Waisraeli. Malaika mharabu jina lake anaitwa. Alipokuwa anakuja kuharibu, alivyoona damu katika miimo, alivuka nyumba za Waisraeli. Nami nasema anapokuja malaika wa kuadhibu watu waliokosa, waliovunja kanuni, walioharibu mambo ya Mungu, anapokuja kuharibu, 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 anapokuja kwako akutane na damu ya Yesu. Biashara yako iwekewe damu ya Yesu. Familia yako iwekewe damu ya Yesu. Shule yako iwekewe damu ya Yesu. Ndoa yako iwekewe damu ya Yesu. Watoto wako wawekewe damu ya Yesu. Mume wako awekewe damu ya Yesu. Mke wako awekewe damu ya Yesu, aweze kuvuka. Tunavuka mwaka huu na alama ya damu ya Yesu. Wito wa Mungu kwako jioni ya leo, tafakari njia zenu. Tafakari njia. Nabii Hagai anatoa onyo hili kwa watu, wakaambiwa tafakari njia zao. Lazima ujifanyie tathmini binafsi. Unajua walikuwa na maswali ambayo walikuwa wanajiuliza wana wa Israeli wakati wa Nabii Hagai. Mbona tunafanya kazi sana, tunasali sana, lakini hatutoki kimaisha? Inawezekana na wewe una maswali kama hayo. Mbona hatuoni mabadiliko? Mbona mambo hayabadiliki? Mbona, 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 mbona? Leo Mungu anatoa wito tuweze kujifanyia tafakari, divine audit. Anza kujiuliza we mwenyewe, haya mambo yote ambayo nimeyapata, Mungu hajawahi kukosea. Kuna mahali huenda mimi ndo nakosea, huenda kwenye kuamini, huenda kuna kanuni. Lazima ujifanyie divine auditing. Mimi binafsi ninaongea na wewe leo, David Azaeli Mmbaga, kama kuna mwaka ambao Mungu amenishangaza ni mwaka huu tunaomaliza. Kuna vitu nilimwomba Mungu miaka mingi iliyopita vikubwa, Mungu akanitimizia kwa mpigo mpaka nikashangaa. Ndio. Vingine hata nikimsimulia mtu anasema, Mungu amekufanyia jambo hilo? Hapana. Mbona kuna vingine mpaka nayemsimulia vinakuwa na maswali, lakini Mungu amenitendea maajabu mwaka huu. Baadhi ya wale ambao mnanifuatilia sana kwenye Instagram, baadhi ya maombi yangu nilikuwa ninatumia style ambayo naweza nikarusha picha pap na ipost. Nasema kwa imani. Ni style yangu nyingine ya kuomba hiyo. Mungu akanitimizia mwaka huu mambo ambayo ni makubwa, ambayo kibinadamu kama ingelikuwa nafikiria kibinadamu hayawezekani. Na mimi nampenda Mungu kwa sababu Mungu anatufanyia vitu ambavyo hata vikitendeka tunakiri huu ni mkono wake. Baadhi ya marafiki zangu nikisema hivi wanafahamu, maana wanajua ninachokimaanisha, maana waliona wengine kwa macho yao. Maajabu makubwa, maajabu makubwa Mungu ambaye amenitendea mimi binafsi. Mimi mwaka huu ambao unaisha ni mwaka ambao namshukuru Mungu sana, alinitendea vitu ambavyo ni extra. Ndio katika baadhi ya masomo ambayo nimefundisha Jumatano zilizopita tuliongelea ile ya Waefeso 3:20 ambapo anasema atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu. Nimekuta Dar es Salaam kuna mtu mmoja ambaye bado namtafuta na mimi natamani niweze kumfahamu. Kama mnamfahamu jamani, mnisaidie na mimi niweze kukutana na huyo mtu. Dar es Salaam kuna mtu mmoja ambaye amejitolea, analipia barabarani mabango. Ameandika amri 10 za Mungu barabarani. Nimekuta juzi tena wakati napita maeneo ya Mbezi Beach, amelipia tena bango lingine kubwa ambalo ni somo ambalo nimelifundisha.
La Mungu anayeweza kutenda zaidi ya vile tunavyomuomba. Ninaamini huyu mtu kuna kitu ambacho Mungu anamtendea kwenye maisha yake, na yeye anatumia staili hii kumshukuru Mungu. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Na mimi ninakuombea unayefuatilia mwaka tunaouanza, Mungu akushangaze kwa baraka na maajabu, mpaka tukibadilisha muhula tena na wewe useme huu mwaka Mungu amenitendea vitu vya ajabu kuliko akili yangu na uwezo wangu unavyoweza kufikiri. Mungu akufanyie hivyo na kuzidi. Mungu wakati anawaita Waisraeli kipindi cha Hagai, anawaambia zitafakarini njia zenu. Mungu hakuwaambia ingieni kwenye maombi. Hapana. Kuna vitu vya kuombea na kuna vitu vya kutafakari. Kuna wakati mambo hayaendi kwa sababu umetumia ufunguo ambao ni mzuri lakini sio sahihi kabisa. Ufunguo ni mzuri lakini sio sahihi kwa tukio hilo. Kuna saa ya kutafakari njia zako, wewe unatumia kukemea pepo. Ni saa ya kubadilisha staili ya kupambana. Wewe unakesha kumtafuta Akani wakati Akani ameshapigwa mawe, ila awamu hii unatakiwa muende kupigana, mkipiga Ai mbadilishe staili ya upiganaji. Kitabu cha Hagai 1:5 na 7 nasema, basi sasa asema Bwana wa majeshi, tafakarini sana njia zenu. Tafakarini sana njia zenu. Napenda sana nikiongelea mambo nyeti kama haya nianze kuangalia misamiati, maana misamiati ya wenzetu ina maana nzito katika kuleta application ya kile ambacho tutakitumia kwenye maisha leo. Kwa hiyo katika Kiebrania, hebu tuangalie haya maneno uone jinsi wenzetu ambavyo wanajali maneno, alafu uone kwa Kiswahili. Kiswahili tumesoma hivi, anasema zitafakarini njia zenu, tafakarini sana njia zenu. Neno ambalo limetumika pale ni nini? Katika Kiebrania neno lilotumika hapa ni sim levavikem. Maana yake ni nini? Weka moyo wako kikamilifu kwenye njia zako. Sijui kama unasikiliza hapo jinsi inavyotofautiana na Kiswahili pale juu. Kiswahili kimesema tafakarini sana njia zenu, lakini wao katika lugha yao wanasema sim levavekem. Maana yake weka moyo wako kikamilifu kwenye njia zako. Ambao mmefuatilia masomo ya Jumatano, nimekazia sana kwamba hakuna badiliko la mambo ya nje ambalo halikutokana na badiliko la ndani. Mambo yote unayoyaona yanashikika yalitokana na mambo yasiyoshikika. Waebrania sura ya 4 utaisoma kwa sura ya 11 samahani, fungu la 4 pale. Utasoma kwa muda wako. Anasema kuwa vitu vinavyoonekana havikutengenezwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tengeneza kwanza ulimwengu wa ndani, ndipo utaona matokeo mazuri katika ulimwengu wa nje. Wao wanapoanza kuhangaika kwenye kitabu cha Hagai, mbona tumefanya, mbona hivi, mbona mambo hayaendi, mbona tumeomba, mbona tumefunga, mbona hatuoni matokeo? Mungu anawaambia sim levavekem, weka sawa moyo wako kwanza. Hapo ndipo kwenye kila kitu. Pastor, mimi sijakuelewa bado. Kuna mtu anakwenda kutoa sadaka kwa yatima, anasaidia wajane, anatoa sadaka kanisani, lakini lengo lake ni ili aonekane. Huyu mtu hawezi kuvuna baraka za sadaka, maana moyo wake hauendani na kile ambacho Mungu anataka. Naamini unaanza kuelewa kitaratibu sasa hapa. Tatizo lipo katika moyo. Unafanya kwa nia gani? Ngoja nijitolee mfano mimi mwenyewe. Nimekaa chini, nimechukua material, nikaandaa somo ambao naamini Roho Mtakatifu ameniongoza, lakini pia nikiwa na msukumo wa kiakademic naweza nikaandaa somo pia vizuri kabisa. Lakini kama lengo langu la kuandaa hili somo ni ili watu waweze kuniona kwamba nimeandaa, siwezi kuvuna baraka yoyote. Lakini kama ninaandaa somo langu nikiwa na nia kwamba niandae somo liweze kuwasaidia watu kuvuka mwaka vizuri bila kujali malipo, Mungu anajua atakachonilipa baraka kwa muda wake. Hiyo ndiyo inavyokuwa hivyo. Sasa wakati wa Hagai kulikuwa na matundu 6 ambayo yaliwatesa watu. Na wewe natakiwa uweze kujua hili ili uweze kuyaziba matundu haya.
Kitabu cha Hagai ukisoma naongelea habari ya mifuko iliyotoboka toboka. Sasa nakusihi sana uweze kuelewa hili ili na wewe uweze badala ya kulalamika mbona hiki hakijaenda, mbona kile, mbona, kabla ya kuingia kwenye toba kuna matundu sita lazima yaweze kuzibwa. Unapofunga mwaka unajiuliza, pesa, nguvu na baraka zangu zimekwenda wapi? Kiroho kuna matundu makuu sita yanayozuia kubeba. Haya mafungo yanazuia kutoboa. Naposema kutoboa kwa Waswahili wa Kenya wao wananielewa, yani kupitiliza. Haya matundu sita yanakuzuia wewe usitoboe katika maisha. Ni yapi? Moja, tundu la uaminifu. Nimeweka kwenye bracket zaka na sadaka, lakini ni upana wake. Huu ni ufunguo wa kifedha. Unapokula fungu la Mungu unakaribisha kuharibiwa kwa mazao, kwani unajifanya kuwa mlinzi na mmiliki. Malaki 3:11. Baraka hukimbia mahali ambapo Mungu hayupo. Hey, sikiliza vizuri hapo. Au kumilikishwa. Pastor, sijakuelewa. Zaka na sadaka sio hoja ya amri, ni hoja ya kumtambua nani amekupa. Kitabu cha Malaki sura ya 3 hakituambii tutoe zaka ili tubarikiwe. Tunatoa zaka kwa vile tumetambua. Basi pastor, bado sijakupata vizuri. Mheshimu Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Kwa hiyo kutoa zaka na sadaka ni kitendo cha kumheshimu Mungu na kummilikisha. Kwa hiyo kile tunachokiita chetu tumemwambia Mungu ni chako, tunakupa share, maana wewe ni shareholder. Kwa hiyo kama una hili tundu ambalo umeendelea kulishikilia kwenye maisha yako, unakataa kuwa mwaminifu katika habari ya zaka na sadaka, yaani kumwabudu Mungu kwa kummilikisha mali zako, kummilikisha duka lako, umejitangaza wewe kuwa mmiliki. Na kama umejitangaza wewe kuwa mmiliki, wewe kuna saa unasinzia, unalala, na wakati unapolala ndipo adui anapanda magugu. Lakini kama umemilikisha Mungu duka lako, umemilikisha Mungu shamba lako, umemilikisha Mungu biashara yako, umemwambia Mungu hii mali ni ya kwako, mimi ninapolala linda. Nimenyamaza hapo kidogo ili uweze kuingia kwenye akili yako uweze kuelewa. Hilo ni tundu la kwanza. Tundu la pili ni tundu la manunguniko. Waisraeli walizunguka jangwani miaka 40, si kwa sababu njia ilikuwa ndefu, bali kwa sababu ya midomo yao. Manunguniko hutoboa mfuko wa furaha na kuchelewesha ahadi. Kila unaponungunika unarefusha jangwa lako. Ndio sababu hiyo. Waliponungunika wakasema kwa zile siku walizopeleleza basi tunazigeuza kuwa miaka, watapata madhara. Si kwamba Mungu anawaadhibu, ni natural law. Yaani mtoto unapomwambia kwamba usishike waya wa umeme ambao haujafungwa vizuri, akishikwa pale akipigwa shoti hujamlaani, ila umemwambia matokeo. Manunguniko yanakuchelewesha kufikia nchi yako ya ahadi. Acha. Jifunze kushukuru, jifunze kuhesabu baraka kuliko kuhesabu laana. Katika ua kuna miba, lakini hatuongelei miba, tunaongelea ua. Tundu la tatu, tundu la migogoro isiyomalizwa katika ndoa. Hili ni tundu hatari. Biblia inasema wazi, huwezi kuwa na ugomvi na mkeo na mumeo kisha utegemee maombi yajibiwe haraka. Petro wa kwanza 3:7. Ugomvi wa nyumbani ni jamming device ya mawimbi ya maombi yako. Yaani ni kitu ambacho kinaziba pale maombi yako yasiende. Nimeweka hilo neno kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wanafuatilia, wamekuwa wakilalamika sana, mchungaji, changanya kidogo kutafsiri ili tuweze kukuelewa unamaanisha nini. Tuna watu kutoka Zimbabwe, kutoka Malawi wanatufuatilia vizuri. Jamming device. Kwa kama kuna kitu kinaziba maombi yako ni migogoro. Sasa mchungaji, tufanyeje? Kwanza niwaambieni, kama kuna ndoa ambayo hakuna kutofautiana, mmoja anaburuzwa. Lakini namaanisha hivi, hapa mimi hatari.
Biblia inasema wazi, huwezi kuwa na ugomvi na mkeo na mumeo kisha utegemee maombi yajibiwe haraka. Petro wa kwanza 3:7. Ugomvi wa nyumbani ni jamming device ya mawimbi ya maombi yako. Yaani ni kitu ambacho kinaziba pale maombi yako yasiende. Nimeweka hilo neno kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wanafuatilia, wamekuwa wakilalamika sana, mchungaji, changanya kidogo kutafsiri ili tuweze kukuelewa unamaanisha nini. Tuna watu kutoka Zimbabwe, kutoka Malawi wanatufuatilia vizuri. Jamming device. Kwa kama kuna kitu kinaziba maombi yako ni migogoro. Sasa mchungaji, tufanyeje? Kwanza niwaambieni, kama kuna ndoa ambayo hakuna kutofautiana, mmoja anaburuzwa. Lakini namaanisha hivi, hapa mimi naongelea ugomvi, kuna vitu mmekoseana vya ukweli kabisa. Omba msamaha, mambo yaende, achilia, usibaki nalo. Na wewe unapoomba msamaha, futa. Usibaki nacho kama mwenzako amekuomba msamaha. Achana na hayo mambo, songeni mbele. Kuna baraka iko ndani katika kupatana kwa wanandoa. Unayenifuatilia, ili tundu lizibe leo kwa kumaliza mgogoro na mwenza wako. Tundu la nne, tundu la ahadi hewa. Nadhiri ulizomwahidi Mungu. Mungu ukiniopoa nitakutolea hiki. Mungu ukinifanyia nitafanya hivi. Au wanadamu ukazivunja. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Mhubiri 5:5. Mungu hawezi kukuamini na kikubwa kama hukutimiza kidogo ulichoahidi. Hili ni tundu lingine linaleta laana kwa watu. Nimesema hivi, nadhiri inakufunga pale ambapo ulichosema umetendewa, lakini we hutendi. Kuna watu wengi sana mmeahidi, Mungu kinitendea hiki nitaunga mkono huduma hii, Mungu kinitendea hiki nitatoa sadaka hii, Mungu kinifanyia hivi nitafanya. Lakini Mungu alipowatendeeni hamkufanya. Hicho ni kizibo kinaziba ili usiweze kusonga mbele. Tundu la tano, tundu la matumizi yasiyo na kiasi. Roho ya matumizi mabaya, kutumia fedha kabla hujazipata au kununua vitu ili kuwafurahisha watu wasiokupenda. Hili ni tundu lizibe. Sikiliza rafiki yangu unanifuatilia, dhibiti matumizi. Kila kitu unachokinunua jiulize, je, nisipokinunua nitakufa? Nisipokinunua napata hasara gani? Anza kujiuliza haya maswali. Wakati mwingine unanunua vitu ukiwa kwenye mhemko. Wakati wa mhemko uwezo wako wa kufikiri na kupambanua unakuwa ni mdogo. Na wale watu wanaojua saikolojia ya masoko wanajua kuhemsha akili za watu kweli kweli. Tupo kwenye promotion kila wakati, tupo kwenye promotion. Kaa na uanze kutafakari. Lakini kuna matumizi ambayo ni kabla ya mapato. Yaani pesa hujaipata, umeshaanza kuitumia. Mpaka unaipata unalipa madeni. Hiyo ni roho, ikemee. Na ukishaikemea kubali kutembea chini ya utaratibu wa kimungu. Wakati mwingine kuna vitu umenunua ili watu wakusifie, havina faida kwako, ili na mimi wanione nina simu ya macho matatu. Simu ya macho matatu unachemsha unywe supu, inakusaidia kitu gani? Kwa unakuta kwamba kuna vitu ulifanya kwa ajili ya kufurahisha watu. Nataka nikuambie, ukizikwa ile kwanza, kabla hujazikwa wanakula wali ofisini kwako, wanapewa mtu mwingine ile nafasi. Anza kuangalia hiki kitu kina faida kwangu au la. Angalia sana hiyo. Tundu la sita tunaliita ni tundu la muda, time leakage. Kuna muda mwingi unapotea ambao watu wanautumia ule muda, hakuna sababu, yani unapotea bure. Ni kama mimi hapa Tanzania kwetu, niseme hili, Dar es Salaam walipata shida ya maji sana. Najua watu wa wizara wananisikiliza na kufuatilia vizuri kabisa, lakini nawaulizeni watu wa wizara, mna mkataba na Mungu kwamba mvua itakuja lini? Kwanza mazingira tumeharibu. Wakati mwingine hatumlaumu Mungu, ni sisi wenyewe tumeharibu mazingira, tumekata miti. Kwa hiyo kuna siku tutapata shida ya maji. Shida ya maji ikitoka tunafanyaje? Yaani tumejiandaa kwa dharura ya maji. Juzi tumejifunza hapa, maji yamegoma, hata ya dharura hayakutosha. Nikaona tangazo moja la wizara zuri kabisa, wanasema tuwe makini na matumizi ya maji ya visima tunayochukua huko. Tangazo ni zuri la tahadhari, lakini kajiuliza, mimi sijasoma chemistry, nitajuaje haya maji kwamba ni salama au sio salama? Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Kuna leakage ya maji ambayo yanapotea. Ni sana nikiongelea habari ya time leakage. Kwa hiyo unawazaje? Mimi kwa akili yangu ungeniuliza kwenye jiji la Dar es Salaam, miji mingine mtachukua kulingana na mazingira yenu, wizara au si niite shirika lingechimba bwawa kubwa sana Lijengwe vizuri. Wakati wa mvua ukifika, tuelekeze maji huko, tutengeneze mfumo ambao maji yanaelekezwa huko, yale maji yaende kwenye hilo bwawa, alafu tuyatakase, yasafishwe afanye kutumika. Kwa sababu tena maji yanapotea bure wakati wa mvua. Lakini cha pili, tuna mabwawa, tuna mito yenye maji safi kabisa ya kutosha kabisa, tunaweza tukatumia kama reserve. Sasa hiyo nimesema tu by the way, mimi naongelea habari ya muda. Kuna watu wanapoteza muda. Mko ofisini, mtu anakuja na kusalimia ofisini masaa, anakuambia nikuja tupige story. Huna cha kufanya. Wewe huna kitu kinaitwa to do list. Yaani unapofika pale lazima uwe na to do list. Lazima uandike nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitakuwa na devotion, nitakuwa na muda wa kupiga story. Hata kwenye simu kuna muda mwingi unapotea kwenye simu, mazungumzo. I say habari za leo, unaendelea vizuri, uko salama kabisa. Hiyo salama kabisa hiyo, salama kabisa hiyo. Ungeshakuwa I say habari za huko, mnaendeleaje? Salama. Bwana nina shida ABCD. Mimi simuoni mtu kwamba ni mbaya ambaye amenisalimia mara moja akaniambia shida yake. Siwezi kuumia kwamba hata hajaniuliza vizuri. Tuongee tatizo, tufike solution. Time leakage. Kuchati. Mimi mitandao ya kijamii ndio inatusaidia, tunakutana na wewe, tunaongea hapa, tunahubiriana, ni mitandao ya kijamii. Lakini kuna saa mitandao ya kijamii inatumika vibaya. Kuna scroll tu. Unaanza kuangalia leo, hey, watu walioposti leo, like ziko ngapi? Nini kinachoendelea huko duniani? Kinachoendelea duniani ni umbea ndio unaofuatilia, sio kitu kinachojenga. Kuna maresearch yako huko, unaweza ukayasoma ukaongeza kitu kipya. Mungu atusaidie sana. Je, mwaka mpya tutaziba matundu gani katika haya? Bila kuziba matundu, hata Mungu akimimina baraka zitapotea. Kuna video yangu moja kapande kamekatwa, na mimi huwa watu wakiposti kuna sana fuatilia, nasoma comment. Nikakuta mmoja ame comment anasema wachungaji mnatuchanganya. Maana ile video nilisema kwamba usimuombe Mungu vitu, ila muombe Mungu baraka zinazoleta vitu. Kwa kuwa ukimwomba Mungu gari akakupa gari, lakini hajakupa uwezo wa kulipeleka gereji na mafuta, gari utaweka juu ya mawe. Mmoja akasema mnatuchanganya sasa. Mungu amesema tumuombe chochote. Ni kweli, wala sio uongo. Mungu amesema tumuombe chochote. Hata Suleimani alipewa baraka, alipewa kitu kinaitwa ufalme samahani. Alipewa kitu kinaitwa ufalme, lakini akajua ufalme bila hekima utapotea. Anza kuchunguza mwaka huu unaoisha, mambo gani ya kufanyia kazi. Suleimani alipata baraka ya ufalme. Aliomba kuziba tundu ambalo lingepoteza ufalme wake, ukosefu wa hekima. Kabla ya kuingia kwenye toba, maana tunakaribia kumaliza kipindi chetu, kuna kitu ambacho natamani uweze kukitazama, kujitathmini kabla ya toba. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kumbukumbu ambayo waliangalia makosa yao na maelekezo waliopewa. Kabla hujapiga magoti kutubu, lazima tukae chini kujipima kwa uaminifu. Toba sio hisia, ni uhalisia. Narudia tena. Toba sio hisia, ni uhalisia. Maombolezo 3:40 anasema, tujipime njia zetu, tuzichunguze, turudi kwa Bwana. Kwenye gazeti la Review and Herald, Disemba 26 mwaka 1882, mtumishi wa Mungu Ellen White anasema, mwaka mpya unakuja. Je, utafanya nini na mwaka ulioisha? Au ulifanya nini na mwaka ulioisha? Samahani. Rekodi yake imefungwa katika vitabu vya mbinguni. Lakini kuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kila mmoja wetu. Chunguza moyo wako kwa makini. Unajua, unapoingia kwenye kutubu, usitubu kwa ujumla tu. Kuna mambo ni kweli huyakumbuki, lakini kuna mambo itakubidi utubu kwa kuyataja. Specific.
Jambo gani unalomwambia Mungu nisamehe? Mungu nisamehe kwa hasira yangu dhidi ya mke wangu tarehe fulani. Sina maana kwamba lazima ukumbuke tarehe, ni mfano tu nimetumia, lakini taja tatizo. Nisamehe kwa kutumia vibaya pesa ya ada. Kuna watu pesa za ada waliziingiza kwenye Bitcoin zikala kwao, hizo cryptocurrency zikala kwao. Tubu. Nisamehe kwa kumsema vibaya kiongozi wangu. Sema hivyo kabisa. Kuna maneno ulisema mabaya juu ya watu, yanakuwinda, yanakuhunt. Tubu. Unajua watu uliowasengenya wote unabeba mabalaa yao kwenye maisha yako. Tubu, usivuke nayo. Huko ndiko kujitathmini kunakoleta uponyaji. Mungu husamehe dhambi zilizoungamwa, sio zilizofichwa kwa maneno matamu. Taja dhambi kwa jina lake. Unajua kuna dhambi ya uzembe ambao watu wengi hawatubu, hawaungami. Makosa ya kutofanya jambo. Yakobo 4:17 anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Dhambi ya uzembe inajumuisha fursa ulizozipata na ukashindwa au ukaacha kuzitumia. Mara ngapi Roho wa Mungu alikuambia omba, ukasema baadaye na hukuomba kabisa? Tubu. Watu wangapi uliopaswa kuwahubiri na ukanyamaza kimya, hukuwaambia habari njema? Jitathmini we mwenyewe. Onyo kali, usivuke na sanamu za baba zako. Mambo yaliyopita, madhaifu yaliyopita ya kurithi, usivuke nayo. Mungu akusaidie uvuke mwaka huu vizuri, usihame na mizigo. Kitabu cha Luka 5:36 Biblia inasema, akasema mfano kwao, hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika nguo kuukuu, maana akifanya hivyo huirarua ile mpya, wala kiraka cha ile mpya hakipatani na ile kuukuu. Maana yake ni nini? Tabia zako za kale, uchungu, uongo, wivu, fitina, usengenyaji, pornografia, kiburi ni nguo kuukuu. Ukilazimisha kuingia na tabia hizi mwaka mpya, utachana nguo mpya na kuharibu baraka. Safisha nyumba ya roho yako kabla hujavuka. Tunajiandaa kuomba. Endelea kuomba pale ulipo, pale unaponitazama, endelea kuomba ndani ya moyo wako, endelea kutubu, endelea kutubu. Tunamalizia kipindi chetu sasa. Kanuni ya kufunguliwa, isikilize kwa haraka haraka tunapofika mwisho. Wasamehe ili uvuke. Samehe. Huwezi kuingia mwaka mpya ukiwa umebeba adui wa mwaka unaoisha mgongoni. Atakuwa mzigo mzito sana safari ijayo. Acha. Kusamehe ni kitu muhimu sana. Kuto kusamehe ni kama kunywa sumu ukitegemea adui yako ndiye afe. Ndio Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Kwa nini usamehe? Si kwa sababu walichokifanya ni sahihi, bali kwa sababu wewe unahitaji kuwa huru. Unapofanya maombi haya ya kufunga mwaka, tamka kwa sauti. Hey, nisikilize hapo, tamka kwa sauti. Fuatilia hii. Hii ni mfano tu, lakini tamka kwa sauti. Hebu nifuatilie, unayefuatilia hapo, tamka kwa sauti. Ninamwachilia fulani, mtaje jina lake. Kama unaona mazingira sio mazuri, tamka ndani ya moyo wako. Ninafuta deni lake la kihisia kwangu. Ukitamka haya maneno unaachilia. Usipowaachilia unawapa kibali cha kisheria cha kuendelea kukutesa katika mwaka mpya. Futa deni ili Mungu afute na la kwako. Mungu atusaidie sana. Toba ya binafsi na ya pamoja. Biblia inasema ikiwa watu wangu wakijinyenyekeza, katika kitabu cha Nyakati ya Pili 7:14, Toba ya pamoja ina nguvu ya kuponya nchi na familia. Wakati mwingine tumieni muda huu katika familia kufanya toba ya pamoja, madhabahu ya kifamilia, kufunga mwaka pamoja. Malizeni haya mambo kabisa kwa pamoja. Baba na mama, hamwezi kufunga mwaka na vinyongo mkatarajia baraka. Watoto, hamwezi kumaliza mwaka na vinyongo na wazazi wenu mkapata baraka hapo baadaye. Malizeni, achilia haya mambo. Ikiwezekana muulize mwenzako, kuna jambo ambalo nimekukosea hata silijui, akikutajia omba msamaha, achana na hayo mambo. Piga magoti, mwambie Mungu akusamehe pale ulipo. Danieli alijua namna ya kuomba wakati wa magumu, na mimi ninakusihi sana, jitakase, jioshe kwa kuomba msamaha, kwa kuachilia, kwa kutubu, ili uweze kuanza upya. Tunapokwenda kuomba sasa, usiangalie nyuma. Mkewe Lutu, kosa lake kubwa ilikuwa sio dhambi yoyote, ilikuwa ni kuangalia nyuma. Kosa kubwa sana. Achilia, ulikosea, ilikuwa ni shule. Anza upya, songa mbele, usitazame nyuma. Isaya 43 fungu la 18 na 19 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitaweka njia jangwani na mito nyikani. Hili ndilo neno la Bwana kwako. Bwana akutendee. Na kuachia dakika moja pale ulipo. Hebu endelea kuomba, endelea kutubu, endelea kuungama, endelea kuachilia. Ndani ya moyo wako taja majina, mambo, vitu ambavyo unaviachilia. Kama ni mtu, taja kabisa, fulani ninaachilia moyoni mwangu, sitabeba mzigo huu tena. Achilia, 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 achilia. Na unapoachilia, jaza nafasi iliyo tupu kwa neno la Mungu. Wakati mwingine unapoenda kanisani au unapofanya ibada popote ulipo, kuna wengine najua wananitazama wakiwa kanisani. Kuna makanisa ambao walisema leo watajiunga nasi moja kwa moja, wameweka TV. Mnaweza mkatumia muda huu kuweka chombo cha sadaka hapo mbele. Watu waanze kumtolea Mungu sadaka ya hiari, wakiwa wanaendelea kutubu na kuungama, wakimwambia Mungu nisamehe, naanza mwaka huu, najifungamanisha na we Baba, na kwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Kwa mazingira uliopo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amefuatilia somo la siku hii ya leo. Baada ya toba, tunakuja kwako tukikushukuru. Tunakushukuru kwa matendo makuu ambayo umetutendea. Baba, umetutendea maajabu. Baba, umetubariki. Asante kwa ajili ya baraka mbalimbali katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndugu yangu unanisikiliza na kusikiliza ombi hili, taja kile ambacho Mungu amekutendea. Mungu amekupa gari, mshukuru Mungu kwa gari zuri. Mshukuru Mungu kwa nyumba. Mshukuru Mungu kwa afya. Mshukuru Mungu kwa mtoto. Mshukuru Mungu kwa biashara. Mshukuru Mungu kwa elimu. Taja vile vitu na kuachia dakika, endelea kushukuru. Endelea kushukuru. Shukrani inavuta baraka nyingi zinakuja kwako. Shukuru. Na unaposhukuru, furahia ndani ya moyo. Usizuie zile hisia za furaha, hata kama machozi yanakutoka, acha yatoke. Mshukuru Mungu kwa mambo aliyokutendea. Mshukuru Mungu kwa uhai. Mshukuru Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wametamka baraka. Asante kwa ajili ya mwaka huu unaopita. Asante Mungu. Sasa nakusihi kwa neema yako, kila aina ya mikosi, matamshi, maneno, mizigo mibaya mtoto wako aliyobeba, sasa anaiacha, anavuka mwaka akiwa na baraka tele. Balaa zote, mizigo, uchungu uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka kwa mtoto wako anayefuatilia kipindi hiki popote alipo. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akakulinde. Bwana akakutendee mema mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yaondoke, kila aina ya vitu vibaya vyote viondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa matendo makuu. Asante kwa baraka, asante kwa kutenda. Sifa, utukufu ni vyako milele na milele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji, vuka mwaka huu na furaha na kutakia heri Ya mwaka mpya na baraka tele. Usivuke na uchungu wowote na mikosi yote tumeiacha. Songa mbele, nenda ukawekeze, anza biashara zako vizuri. Kesho kama tulivyoanza kipindi hiki, tuna kipindi kingine cha kukabidhi mipango yetu mbele za Bwana. Popote utakapokuwa, andika mipango yako yote kwenye karatasi. Saa ya maombi ikifika, utaishikilia karatasi yako kesho muda kama huu, tukimkabidhi Bwana. Wewe ambao unaweza kuwa katika biashara yako wakati huo, popote pale, kwa mazingira yote yale, iwe ni kiwanja, iwe ni nini, leta mbele za Bwana kesho majira kama haya tuweze kumkabidhi Bwana. Niwashukuru wale ambao walifungua makanisa yao wakaamua kuweka television na kuwa kwenye kipindi kama hiki pamoja. Bwana awabariki sana.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi